Yes, habari za asubuhi mpenzi mtazamaji popote pale ulipo, karibu katika matangazo haya hapa ya Amka na BBC leo Friday, Ijumaa hii hapa njema tarehe 10 mwezi wa 5 mwaka 2024. Mpenzi mtazamaji, kwa moyo mkunjufu kabisa nikukaribishe kutazama na kusikiliza kile ambacho tumekuandalia asubuhi hii hapa leo moja kwa moja kutoka katika tovuti ya www.bbcswahili.com. Tunanyambua matangazo huko na tunakuletea moja kwa moja kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Mpenzi mtazamaji, Friday, Ijumaa hii hapa leo tumekuandalia mengi. Utasikia Rais Putin amesema vikosi vya nyuklia daima viko macho kwa lolote lile. Utaisikia taarifa hii hapo. Pia tunaambiwa watu 7 wameuawa katika shambulio la kikabila nchini Pakistani. Taarifa hiyo tunayo mpenzi mtazamaji. Mashambulizi ya Urusi yameua wawili kule Nikopol. Pia nchini Tanzania utasikia taarifa hiyo ambapo wanakuambia kwamba baba matatani akituhumiwa kumlawiti mtoto wake wa miaka 9. Utasikia taarifa hiyo hapa hapa mpenzi mtazamaji. Cha kufanya wewe ambatana na mimi moja kwa moja uweze kujua na kusikia kile ambacho nimekuandalia asubuhi hii hapa leo. Na tuanze uchambuzi wetu, tunaanza na hii taarifa. Tunaambiwa kwamba meli ya shehena ya misaada imeng'oa nanga Cyprus kule katika visiwa vile kuelekea Gaza. Wanasema shehena ya misaada imeondoka Cyprus na tayari iko njiani kuelekea Gaza. Hayo ni kwa mujibu wa waziri wa mambo ya nje ya Cyprus. Wanasema kwamba msaada huo unasafirishwa mnamo wakati Umoja wa Mataifa umesema kwamba watu wa Gaza wako katika ukingo wa kutumbukia kwenye balaa la njaa, na hasa baada ya vikosi vya Israeli kuwataka takribani wakazi milioni 1 wa kusini mwa Gaza kuondoka katika mji huo. Mapema wiki hii Israeli ilipeleka vifaru vyake vya kivita kukamata kivuko cha karibu kati ya Rafah pamoja na Misri na kufunga mpaka huo muhimu ili iweze kutimiza lengo lake la kuliangamiza kabisa kundi la Hamas baada ya shambulizi lake la Oktoba 7 kusini mwa Israel. Shambulizi hilo lilisababisha vifo vya watu 12,000 na wengine 250 walichukuliwa mateka na kupelekwa Gaza. Israeli, Marekani na Umoja wa Ulaya waliorodhesha Hamas kuwa ni kundi la kigaidi. Marekani ambayo inapinga operation ya Israeli mjini Rafah inasema Israeli haijatoa utaratibu wa kuondoa na kuwalinda raia waliokimbilia Rafah. Kulingana na maafisa wa Wizara ya Afya ya Gaza inayodhibitiwa na Hamas, vita vya Gaza vimesababisha vifo vya zaidi ya watu 34,000 na takribani asilimia 80 ya idadi jumla ya Wapalestina milioni 2.3 wameyakimbia makazi yao. Mnamo siku ya Jumatano, Rais wa Marekani Joe Biden alisema hataipa Israeli silaha inayoweza kutumia katika mashambulizi kule Rafah. Kwenye mahojiano ya kituo cha television cha Marekani cha CNN, Biden alisema angali amejitolea kuipa Israeli mifumo ya kuzuia makombora na zana nyingine za kujilinda, lakini sio silaha za kushambulia. Na kuambia kauli ya Biden imekosolewa na baadhi ya viongozi wa Israeli. Waziri wa usalama wa taifa nchini Israeli na anayeegemea siasa kali za mlengo wa kulia aliashiria kwamba Hamas wanampenda Biden, wakitumia emoji ya mchoro wa moyo wake kwenye ujumbe wake alioandika katika ukurasa wake wa X. Katika tukio jingine, waziri wa mambo ya nje wa Cyprus amesema meli ya Marekani ambayo imebeba shehena ya msaada wa kiutu unahitajika sana na imeondoka katika kisio hicho kwenda Gaza. Shehena hiyo itakuwa ya kwanza kupokelewa kwenye bandari mpya iliyojengwa maili kadhaa pwani ya Gaza, kama ni njia mbadala badala ya barabara ambayo Israeli imeweka vikwazo vingi. Mnamo Jumatano, washirika wa kimataifa ya misaada walionya kuwa mtandao wa usambazaji misaada upo katika hatari ya kuporomoka katika eneo lote kwa sababu usafirishaji wa mafuta kuingia Gaza umekatika. Mashirika hayo yamesema kitisho cha Israeli cha kuivamia Rafah yenyewe, ambapo makundi mengi ya misaada yameweka mahala na wafanyakazi wao pia, inatatiza zaidi ya usambazaji wa misaada. Wakati hayo yanaendelea huko, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa mashambulizi ya Urusi yameua wawili kule Nikopol. Ukraini imesema watu wawili wameuawa baada ya mashambulizi ya Urusi yaliyoelekezwa katika mji wa kusini mwa nchi hiyo ya Nikopol. Ukraini imetoa taarifa ya vifo vya watu wawili baada ya mashambulizi ya Urusi mjini Nikopol na kuongeza kuwa ilifanikiwa kudungua ndege 17 zisizo na rubani kati ya 20 zilizoelekezwa kwenye eneo hilo. Mji Huo umekuwa ukishambuliwa mara kwa mara na vikosi vya Urusi vilivyojipanga kando ya mto ambao umekuwa ni uwanja wa mapambano tangu mwishoni mwa mwaka wa 2022. Akizungumzia mashambulizi hayo, gavana wa eneo hilo amesema waliouawa ni wanaume wenye miaka 62 na mwanamke wa miaka 65. Katika tukio jingine, kampuni ya nishati ya Ukraine imeripoti kuwa mitambo miwili ya kuzalisha umeme haifanyi kazi na imepata madhara makubwa baada ya mashambulizi ya Urusi mwanzoni mwa juma. Taarifa ya shirika hilo limesema kuwa kiasi kikubwa cha fedha pamoja na juhudi kubwa zinahitajika ili kufanya matengenezo katika mitambo hiyo. Kutokana na uharibifu huo, Wizara ya Nishati ya Ukraine imesema kuwa inapanga kuongeza mara mbili uingizwaji wa nishati nchini humo. Nao maafisa wa kijeshi katika mji wa magharibi wa Belgorod wamesema kuwa watu 8 wamepata majeraha baada ya Ukraine kufanya mashambulizi ya anga usiku kucha. Gavana huyo amezungumzia pia tukio hilo kupitia ukurasa wake wa jukwaa la Telegram na amefafanua kuwa majengo kadhaa yakiwemo makazi ya watu pamoja na magari yameathiriwa na mashambulizi hayo. Zaidi ameeleza kuwa katika majibizano hayo, taarifa za awali umesema kwamba kati ya watu 8 waliojeruhiwa mmoja ni mtoto wa miaka 11. Majibizano ya mashambulizi hayo kati ya Ukraine pamoja na Urusi yanajiri wakati Moscow ikidai kuwa vikosi vyake sasa vinadhibiti vijiji huko Kravok kaskazini mashariki mwa Ukraine na Avikalo uliko upande wa mashariki mwa nchi hiyo. Hata hivyo, jeshi la anga la Urusi limesema kuwa lilifanikiwa kuyazuia makombora ya kimkakati ya jeshi la Ukraine na ndege kadhaa zisizo na rubani siku ya Jumatano. Wakati huo huo, Rais wa Urusi Putin amesema kwamba vikosi vya nyuklia daima viko macho. Rais Vladimir Putin wa Urusi amesisitiza kwamba nchi yake itafanya kila iwezalo ili dunia isitumbukie kwenye vita, lakini amesema kuwa Urusi haitakubali vitisho kutoka katika upande wowote. Kauli hiyo ameitoa katika hotuba yake ya kuidhinisha siku ya ushindi wa Umoja wa Kisovieti dhidi ya Wanazi pamoja na Wajerumani katika vita kuu vya pili. Urusi itafanya kila itakalowezekana kuzuia mzozo wa kimataifa, lakini wakati huo huo hatutaruhusu mtu yoyote kututishia. Nguvu zetu za kimkakati ziko tayari kila wakati, alisema Putin katika hotuba yake. Viongozi watano wa nchi zilizokuwa zamani kwenye Umoja wa Kisovieti walihudhuria sherehe hizo. Viongozi hao ni kutoka katika nchi ya Belarus, Kazakhstan, Kazakhstan, Katikastani pamoja na Turkmenistan. Viongozi wengine washirika wa Urusi waliohudhuria ni kutoka Cuba, Lois Guinea Bissau pia. Hotuba ya siku ya ushindi wa Putin inatolewa wakati wanajeshi wake wanasonga mbele nchini Ukraine na mara tu baada ya kula kiapo cha kuongoza muhula wa tano madarakani. Mpenzi mtazamaji, pia tuende zetu kule Pakistani ambapo tunaambiwa watu 7 wameuawa katika shambulio la kikabila nchini Pakistani. Watu wenye silaha kusini magharibi mwa Pakistani wameuawa na watu 7 wakiwa usingizini katika kile polisi wanachokita kuwa ni tukio la pili la ugaidi wa kikabila katika eneo hilo ndani ya mwezi mmoja sasa. Shambulio hilo limefanyika katika mji wa Tete wa pwani ambako mshirika wa kisiasa wa Pakistani China inasema kwamba bandari ya kina kirefu cha bahari, mradi unaopingwa na nchi za magharibi. Mkuu wa jeshi la polisi katika eneo hilo amesema walikuwa wakazi wa jimbo la kati la Pudaro na kujishughulisha na biashara ya unyozi wa nywele. Anasema hilo ni tukio la pili kuwalenga watu katika jimbo hilo na ambalo linakabiliwa na mashambulizi ya wanamgambo wa Taliban kwa majuma matatu sasa. Mpenzi mtazamaji, unafuatilia matangazo haya hapa ya Amka na BBC moja kwa moja kutoka katika tovuti ya www.bbcswahili na unayapata kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Turudi katika bara la Afrika na tunakwenda mpaka Afrika Kusini ambapo tunaambiwa kwamba matumaini yanafifia waliokwama kwenye jengo la Afrika Kusini kule.
Ndugu wa wafanyakazi 44 wa ujenzi waliokwama katika jengo lililoporomoka la mji wa Georgia, Afrika Kusini, wameingia siku ya nne ya kusubiri manusura ya jamaa zao, wakati juhudi za kutafuta manusura wote zikiendelea. Kwa mujibu wa taarifa ya manispaa ya Georgia, kati ya watu 81 ambao walikuwa wakati jengo la ghorofa 5 liliporomoka siku ya Jumatatu, 8 wamethibitishwa kufa na 29 wamekutwa hai, 16 kati yao wakiwa katika hali mbaya. Utambulisho wa watu wanaohisiwa kuwa katika jengo hilo bado haujawekwa wazi, lakini orodha ya majina ilikuwa ikisambazwa katika vikundi vya jamaa ambao wamekusanyika kwenye maeneo ya tukio tangu siku ya Jumatatu. Hakuna taarifa mpya kutoka kwa kitengo cha uokozi katika eneo hilo na sababu za kuporomoka bado hazijawekwa wazi katika tukio hilo, ambapo pia Rais Cyril Ramaphosa ametaka uchunguzi ufanyike. Nchini Tanzania, kule Morogoro, tunaambiwa mkazi katika eneo la Kola A mkoani hapo anashikiliwa na jeshi la polisi kwa tuhuma za kumlawiti mtoto wake wa kiume mwenye umri wa miaka 9. Akizungumzia tukio hilo, kamanda wa polisi katika mkoa wa Morogoro Alex Mkama amesema tukio hilo limetokea Mei 3 maeneo ya Kola A kata ya Kilalaka manispaa ya Morogoro. Kamanda Mkama amesema mtuhumiwa huyo amekuwa akiishi na watoto wake watatu baada ya kuachana na mkewe, akiwemo huyo aliyemlawiti. Huyu mtuhumiwa alishaachana na mke wake na aliamua kubaki na watoto wake na kuishi nao. Hapo ndipo alipopata nafasi ya kulawiti mtoto mmoja. Amesema kwamba ukatili huo ulibainika baada ya majirani pamoja na jamii wanaozunguka familia hiyo kuona mabadiliko ya mienendo ya mtoto huyo ambayo iliashiria kufanyiwa ukatili huo. Kamanda huyo amesema baada ya jamii kubaini ukatili huo, walienda kutoa taarifa kwa maafisa wa polisi katika dawati la jinsia na watoto katika mkoa wa Morogoro, ambapo walichukua hatua za kuchunguza na kumkamata mtuhumiwa huyo. Baada ya tukio hilo, sisi polisi kwa kushirikiana na wenzetu wa ustawi wa jamii tuliamua kuwahoji na kwenda kuwapima wale watoto wote wengine kujua usalama wao. Baada ya vipimo tulibaini walikuwa salama, amesema Kamanda Mkama. Katika tukio jingine la ukatili, jeshi la polisi linamshikilia Alex Chigogola mwenye umri wa miaka 34 mkazi wa Kilungumbe manispaa ya Morogoro kwa tuhuma za kumbaka binti yake mwenye umri wa miaka 12 ambaye ni mwanafunzi wa shule ya msingi. Kamanda Mkama amesema mtuhumiwa ametenda ukatili huo Mei 2 huko katika kijiji hicho. Sasa polisi wanaendelea na uchunguzi ili kumfikisha mahakamani. Wakati huo huo, Idi Mwanzo mwenye umri wa miaka 23 anashikiliwa na jeshi la polisi kwa tuhuma za kumbaka mwanafunzi wa shule ya sekondari Kauzeni mwenye umri wa miaka 16. Mtuhumiwa huyo ametenda ukatili huo Mei 4. Na hapo ndo tunafikia mwisho wa matangazo haya hapa ya Amka na BBC leo tarehe 10 mwezi huu wa 5 mwaka wa 2024 Friday. Nikutakia asubuhi njema na endelea kufuatilia chaneli yako hii hapa.